Tuwatazame hawa Singida Black Stars chini ya kocha Patrick Aussems. Ubora wao uko wapi katika maeneo makuu matatu? Eneo la ulinzi, kiungo, ama eneo la ushambuliaji. Jessica hapo amebainisha kwenye eneo la katikati ya uwanja, maana yake kuna kitu hapo amekiona. Karibu.
Mi nadhani kwanza ubora wa Singida this season uko kwenye defense yao.
Okay.
Wana wachezaji ambao wana quality, wana kasi, wana uwezo mkubwa wa kusoma movements za timu pinzani, lakini wengi wao pia wana experience kwa maana wamecheza mechi nyingi zenye pressure. Kwa mfano ukiangalia partnership ya Kennedy Juma na Anton Trabi, Kennedy ni mchezaji ambaye amecheza ligi ya Tanzania kwa muda mrefu, lakini pia ana experience ya kucheza Simba.
Kabisa.
Kwa hiyo anajua ni kitu gani ambacho kinahitajika kwenye game ambazo zina intention, lakini pia game ambazo zinahitaji zaidi matokeo. Kwa hiyo unatarajia performance yake itakuwa ni tofauti kidogo na vijana wenye umri mdogo. Lakini ukimtazama mtu kama Anton Trabi, huyu kwangu mimi ni center back bora kwa sasa, na nilitarajia maybe angeweza kusajiliwa na hizi timu kubwa Simba na Yanga kutokana na kile ambacho alikuwa anakionyesha akiwa na ASEC Mimosas kwa maana ya misimu miwili iliyopita. He was superb kiukweli. Kwanza amebarikiwa umbo kwa maana ya frame, lakini ni mrefu kweli kweli, ana uwezo mkubwa wa kuintercept, ni ball playing defender, yuko comfortable akiwa na mali mguuni. Kwa hiyo combination yake na Kennedy Juma unapata kitu ambacho ni kizuri zaidi kwa upande wa Singida.
Yeah.
Ndio maana wamekuwa wanacheza vizuri sana defensively na imekuwa ni ngumu wao kuweza kupoteza mechi za mpira wa miguu. Ni kwa sababu kuna muda safu yako ya ushambuliaji haiko sawa 100%, unahitaji zaidi defense yako kuweza kufanyaje, kuweza kushindia mechi. Lakini ukitazama mafullback wao wawili ni wazuri going forward, na ukimtazama mtu kama Ibrahim Imoro, huyu ni miongoni mwa mafullback wa kushoto bora kabisa kutoka kwenye ligi ya Ghana. Alisajiliwa na Al Hilal Omdurman kwa pesa nyingi sana, na baadaye kutokana na issue za kivita na nini akaswitch, na sasa hivi tunamuona Singida Black Stars. Huyu going forward ni moja kati ya athlete kweli kweli, na muda mwingine huwa anamfanya Maarufu Tchakei kuenjoy upande wa kushoto. Maarufu anaingia zaidi ndani ni kwa sababu anaamini zaidi pembeni kuna mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuoverlap, kupiga crosses, lakini pia kupiga V nje ya box. Kwa hiyo ni rahisi mtu kama Maarufu Tchakei kuingia ndani zaidi na kuweza kumalizia mashambulizi. Lakini ukimtazama pia Ande miongoni pia mwa walinzi wazuri sana na amekuwa na perform katika level ya juu sana. Kwa hiyo unaweza ukatazama huu mstari wa walinzi wanne wa Singida Black Stars unatisha kweli kweli. Unatakiwa kufanya kazi ya ziada kuweza kuunlock hii defense na kuweza kupata magoli. Lakini tukija kwenye midfield ya Singida, nadhani kuna shilingi 6 ambayo kwangu mimi ina impress toka msimu uliopita, na hii ndio ilikuwa target ya kwanza ya Simba kwenye dirisha kubwa kwa maana ya Damaro. Wamepush kweli kweli kuipata saini yake, lakini mwisho wa siku Mwigulu ali hijack deal na mwisho wa siku akampata, and the guy anafanya kitu cha tofauti kwenye midfield. Kwanza yuko comfortable as a holding midfielder akiwa na mali mguuni, anaweza kuifanya timu icheze kutokea chini, lakini ni pasa mzuri, and then kuna muda anahitajika kufanya forward movements kwa sababu nowadays tunasema holding ile makelele role imeisha. Yani kwamba wewe kama ni holding unabaki ku protect back four tu. No, kuna muda unatakiwa kufunga safari kwenda mbele zaidi, kuongeza option za viungo washambuliaji. Of course Damaro anafanya vizuri hiyo kazi. Lakini ukijaribu kuangalia kwa mfano kwenye safu ya ushambuliaji hapa Pomkai, kwa mfano ukimtazama mtu kama Rupia, Rupia ni miongoni mwa washambuliaji ambao wako direct, yani kwenye counter attack ni aina ya mshambuliaji ambaye atakimbia kwenye space, na tunasema ukiwa ni namba 9 unatakiwa kutafuta gaps.
No.
Sasa hizo gaps unazipata wapi? Unaweza kuwa unaenda wide, unapita kwenye half space katikati ya center back na full back, unaweza kuwa unapita katikati ya center back na center back, lakini unaweza kupita katikati ya full back na center back wa upande wa kushoto. Na Rupia anafanya vizuri hiyo kazi, ndio maana amekuwa ni option ya kwanza mbele ya Joseph Gede ambaye amekuwa anaingia zaidi kipindi cha pili. Ni kwa sababu Rupia anakupa movements kwenye box, lakini pia kama unacheza counter attacking football anakuofa kasi na finishing kuliko maybe mtu kama Joseph Gede. Kwa hiyo Ukijaribu kutazama kikosi cha Singida unaona kinatisha kweli kweli. Wana watu kama kina Ayubu Lyanga, wana watu kama kina Maji Mengi pia anaweza akaingia.
Yeah. Arthur Bada.
Arthur Bada anafanya vizuri kweli kweli.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye makaratasi unaona Singida wana kikosi kizuri, na hii inakwenda kuipelekea mechi hii kuwa ngumu kweli kweli, kwa sababu Singida wamekuwa wanatajwa sana kwamba wana vinasaba na Yanga. Kwa hiyo kuna muda maybe itafika nao watataka kuthibitisha kwamba sio kweli, sisi hatuna vinasaba na Yanga, tunaweza tukamfunga Yanga. Ndo pale utaona mechi itakuwa ni ngumu kweli kweli. Lakini umeniuliza mechi maybe inaweza ikaamuliwa wapi?
Yeah.
Kimsingi nadhani mechi itaamuliwa zaidi eneo la katikati. Kama kweli Yanga wanahitaji kupata matokeo, wanahitaji zaidi viungo wao wanne waweze kutana, kwa maana ya Khalid Aucho, kwa sababu Khalid Aucho msimu huu unamuona kama ni mchezaji ambaye utendaji kazi wake umeanza kushuka, na inawezekana ni kwa sababu ametumika kwa muda mrefu sana. Na ukitazama aina football ambayo Yanga wanacheza, mara nyingi sana wakishatoka kwenye phase ya kwanza ambayo ni build up, kwenye phase ya pili huwa anabaki Khalid Aucho, and then Mudathir Yahya basi anafunga safari kwenda kuungana na Stephane Aziz Ki, and then pembeni utakuwa na mtu kama Clement Mzize au utakuwa na mtu kama Pacome Zouzoua kwa upande wa kulia, lakini pia una mtu kama Max Nzengeli. Sasa mwalimu wa Yanga akiwa anacheza na timu ambazo zinafanya low block, kwa maana zinakaa nyuma sana, zinasubiri maybe mashambulizi ya kushtukiza, mara nyingi sana amekuwa anamvuta Max Nzengeli winga wa kushoto, anakuja kwenye hili eneo kwa maana ya zoni ya 8 kuja kuungana na Khalid Aucho. Kwa hiyo utakuta kwenye namba 10 kuna Mudathiri, kuna mtu kama Stephane Aziz Ki, lakini pia nyuma yao kuna Max Nzengeli na Khalid Aucho. Tayari Yanga wametengeneza midfield box. And then upande wa kushoto kama anakuwa ameanza Clement Mzize, mara nyingi sana anakuwa na interchange na namba 9 kama ni Prince Dube. Kwa hiyo ni tofauti na ile fluidity ambayo tulikuwa tunaiona msimu uliopita. Msimu uliopita fluidity ya Yanga ilikuwa ni kwa mawinga wawili kuingia ndani kuungana na namba 10 na kutengeneza idadi ya namba 10 watatu. Lakini this season fluidity ambayo tunaiona kwa Yanga zaidi ni ya hawa wachezaji wawili kwa maana ya namba 9 lakini pia winga wa kulia. And then tunamuona pia mtu kama Max Nzengeli anatoka pembeni anaingia zaidi ndani. Unajua kwa nini Max anaingia? In case timu pinzani imeiba mpira kwenye transition, wakipiga counter attack, tunatarajia zaidi ukiwa na namba 6 wawili wanaweza kumove ulalo kuweza kuprotect zile counter attack.
Ndio.
Sasa ukiwa na mtu kama Khalid Aucho na aina yake ya football ambayo anacheza this season, ni ngumu sana kuweza kukabiliana na watu watatu ambao wanakuwa wanashambulia kwenye haya maeneo. Kwa hiyo mara nyingi sana Khalid Aucho amekuwa ni mwanga wa kupata kadi, kwa sababu inabidi tu awavute awaweke chini. Tunasema anafanya zaidi faulo za kiufundi, ni kwa sababu kwenye foot race sasa hivi hana uwezo wa kukimbia na watu ambao wana kasi.
Natumie nguvu.
Kwa hiyo mwalimu Gamondi analijua hilo, so protection yake mara nyingi sana ni kumwekea Max Nzengeli. In case timu pinzani ikiiba mpira kwenye transition, basi wakija kushambulia kwenye counter attack wanakutana na namba 6 wawili, namba 6 wa uongo ambaye ni Max Nzengeli, lakini pia mtu kama Khalid Aucho. Lakini Khalid akibaki mwenyewe inakuwa ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo Singida wao wenyewe watakuwa wanaijua vizuri hii weakness ya Yanga sasa hivi kwenye eneo la viungo wazuiaji. Kwa hiyo ni maeneo ambayo unatarajia watu kama kina Arthur Bada, watu kama kina Marouf Tchakei watakuwa wanapenda zaidi kufanya movements kwenye haya maeneo in case kama Max Nzengeli maybe atakuwa amechelewa kuja kwenye haya maeneo. Lakini kama Yanga wanahitaji pia kufanikiwa zaidi, wanahitaji zaidi mtu kama Stephane Aziz Ki aweze kuturn up, wanahitaji mtu kama Pacome Zouzoua aweze kuturn up, kwa sababu hawa ni wachezaji ambao wanaweza wakaamua mechi za mpira wa miguu, na I'm sure enough kama hao wachezaji wawili wanakuwa sawa na Max Nzengeli, ni nadra sana kumuona Clatous Chota Chama anaanza game, kwa sababu mwalimu anaamini kwa mtu kama Max Nzengeli ni cheat code. Nimeshazungumzia kazi yake pasipokuwa na mpira, lakini tunamzungumzia mtu kama Stephane Aziz Ki, mwalimu anaamini pale Yanga ambapo anahitaji creativity kwa maana ya ubunifu, mtu ambaye anaweza kuiona full picture ya defense ya timu pinzani, mtu ambaye anaweza kuriski kushoot from long range, Mtu ambaye anaweza kuingia kwenye box kufinish mashambulizi, mtu ambaye anaweza kupiga penetration passes, basi ni mtu kama Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu atakuwa anazungumza na Stephane Aziz Ki, anamwambia okay, ni game ambayo tunacheza na Singida ambaye hajapoteza mechi. Ni timu ambayo ni nzuri, iko na Uchebe ambaye tactically ni mzuri kweli kweli. Nahitaji uoneshe kiwango chako hata kwa 80% kwa sababu this season umekuwa uko low kweli kweli. Stefani anapoteza mipira mingi sana. Stefani sasa hivi akireceive mpira mara nyingi sana nimekuwa naona anafanya chenga moja ambalo alifanikiwe. Tunasema drag, no, not drag and step over. Mara nyingi sana kuna chenga analifanya ni kama anajaribu kutani kurudi nyuma. Sijui kama
Na wanachukua mpira wanaenda nao.
wazungu wanasema double drag back. Yani ni kama anareceive mpira alafu anazunguka nao, and then wakati anazunguka watu wanamuintercept, unachukua sana mpira.
Anazunguka nao.
Kwa hiyo kuna level yake ambao watu tunaijua and then bado hajaionyesha. Kwa hiyo mwalimu anaweza kumwambia bwana, nahitaji kitu kutoka kwako kwa sababu ni game ambayo ni kubwa zaidi. Lakini Pacome Zouzoua kwenye hizi game tatu nimeona anacheza vizuri, kwa maana ya game ambayo Yanga walishinda dhidi ya Simba kwenye dabi, kwa dakika alizocheza na hususa first half alionyesha kwamba ni mtu ambaye anaanza kurudi. And then mechi iliyofuata ambayo Yanga walienda kushinda mabao mawili, unakumbuka, ni miongoni mwa wachezaji ambao waliperform zaidi, na ni kwa sababu mwalimu alimpa uhuru zaidi wa kuwa kwenye box. Lakini pia mechi ya juzi alivyoingia second half dhidi ya Coastal Union alionyesha uhai zaidi, na ni kwa sababu mwalimu alimhitaji zaidi atokee upande wa kushoto. Kwa hiyo mechi ya leo unatarajia zaidi mtu kama ya kesho, I mean, unatarajia zaidi Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye tunaweza tukamwona akiwa anaanza game.
Ya kesho.
Mwalimu atamwambia anahitaji kuona performance yako kwa sababu najua uwezo wako ni mkubwa kweli kweli. Nahitaji kuona zile movements zako. Na Pacome akiwa kwenye ubora wake huwa anawafanya wachezaji wengine wa Yanga wa shine kwa sababu Pacome ni dribbler. Pacome anaenjoy zaidi kokota mpira kupita katikati ya msitu wa watu. Kwa hiyo kile kitu cha kukokota mpira mara nyingi wachezaji wa timu pinzani huwa wanakuja kumkaba wawili mpaka watatu ili waweze kumnyang'anya mpira. Kitendo cha kuja kumkaba wawili au watatu, tayari kuna mianya wameiacha nyuma. Hiyo mianya ndio huwa watu kama akina Max Nzengeli, akina Prince Dube, akina Stephane Aziz Ki wanaitumia kuweza kufunga magoli. Kwa hiyo dribbling za Pacome Zouzoua zinahitajika zaidi ili kuweza kuwahamisha kwenye maeneo yao wachezaji wa Singida. I'm sure enough kama hao wachezaji wawili Aziz Ki na Pacome watatana hapo, Singida wanaweza kuwa na wakati mgumu sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.